Mashabiki wameanza kuwawashia moto Esma Platnumz pamoja na Aaliyah. Alafu siku hizi unaona kabisa wadau wameanza kuwachukia hawa watu. Yaani wadau wameanza kabisa kumchukia Esma pamoja na Aaliyah. Unajua sometimes unaweza ukafanya kitu watu wakakufagilia wakapenda. Lakini sasa kadri siku unavyozidi kwenda na unavyozidisha, kuna watu ambao yani utawachosha, yani wanakuchoka, wanaona kabisa sasa ya mambo ni nini jamani. Wewe unampinduaje mwenzako kwa mfano? Alafu ukiangalia wewe hauna impact yoyote, alafu ukizingatia wale wenyewe ambao unawadisi hawana hata habari na wewe. Kama unavyomuona namna ambavyo Diamond Platnumz na Zuchu sasa hivi wanavyoendelea, ni kama watu wamezidi kuumizwa. Kwa hiyo hata mashabiki nao wanaona sasa kuendelea kukaa upande wenu nyie, wanaona kama ni ujinga hivi, wanaamua kuwasema kwa sababu wanaona kabisa ni upuuzi vitu ambavyo mnavifanya. Bora hata basi mngepata sapoti kutoka kwa wenyewe, lakini unaona kabisa kuna sapoti yenyewe yote, na hao wenyewe wameona tu ni kama ni ujinga, kwa hiyo wanawaacha tu muendelee kufanya yale ambayo mnayafanya. Sasa chuki inazidi kuwaka, yani Aaliyah pamoja na Esma, unafahamu sasa hivi lao moja, kiasi cha kwamba hata Esma kusapoti kazi za Zuchu sasa hivi imekuwa ni kitu kigumu kweli kweli. Na tangu aachie ngoma zake watu wamekuwa wakipiga jicho kila kukicha, kila mara kuona kwamba Esma Platnumz atafanya kitu gani, lakini amekuwa kimya kweli kweli. Mpaka sasa hivi watu wameanza kuwashambulia hawa watu. Ukienda kwenye Instagram page katika posti za hivi karibuni za Aaliyah utakutana na mashambulio sio ya nchi hii huko. Watu wanaanza kumkejeli kejeli, kumdhihaki na vidharau vya chini chini. Ukienda kwa Esma Platnumz napo huko ndo usiseme. Bora hata Mama Dangote jana mwenyewe alijisuuza, alijikosha kabisa kabisa kwa mapenzi yote, alimposti ama kumsapoti Zuchu na kusema twende katika platform zote, tayari ameshaachia wimbo wa Jaro na Fire. Watu wakasema ala, Mama Dangote tunakupendea hapo tu. Sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye umestick katika kitu kimoja, yani hauendeshwi tena akili yako, kwa sababu sasa hivi inaelekea kama Esma Platnumz ndo anataka amzingue huyu mama ama amweke katika upande wake. Sasa mama ni kama anampenda zaidi Zuchu, na ndio maana licha ya kwamba yote ameweza kutokea, lakini Mama Dangote bado ameendelea kuweka moyo wake kwa Zuchu na amefanya kusupport. Sasa wifi mtu Yuda huyu, ukitaka kudhihirisha kwamba ana chuki ya kweli kweli kabisa hadharani, si ya kificho na Zuchu, ndo hapa sasa utakuja kuona yeye bado ameendelea kufanya kazi zake tu, unajua ameendelea kufanya kazi zake, bana za kupromote biashara yake tu ya hivyo vijora ya hizo vitambaa na mambo mengine kama hayo. Sasa kwenye comment watu wameanza kumwashia moto, wanamuuliza kujifanya uoni jamani, kujifanya uoni wakati bibia ameachia ngoma, kwamba mbona sasa haujajirekodi ukizimba, haujazisikia ama ni nini? Kuna posti fulani hivi Esma aliweza kuiposti hapo. Yeye aliandika tu kwa habari, alikuwa ni nini, ni gym. Aliandika, wadada wa gym huwa tunajidanganya tumepungua kwenye kioo, okay? Nilisahau kumbe mimi nimeambiwa mbibi wa Samvula Chole. Kwa hiyo alikuwa anasema kwamba wadada wa gym nini, unafahamu Esma Platnumz ni mtu wa gym sana. Sasa watu wakaja wakamwakia hapo na kumwambia hivi, na wewe unajiita dada kweli? Kati ya madada na wewe utatoka? Mwingine akamwambia Esma, umri huo wa kuacha, tafuta ndoa sasa. Huyu hapa akacomment hapa akasema kumbe na wewe mdada. Wengine wakamwambia umepungua na unapendeza. Huyu akaja akamwambia Esma Platnumz, kwani 442 haujasikia Yuda lakini au? Anamwambia Esma, kwani zile 442 unafahamu nyimbo mbili hizo Zuchu alizipa jina la 442 kwa sababu ni nyimbo mbili kwa mpigo. Sasa anamuuliza Esma, kwani hujazisikia ama unavunga tu Yuda wewe? Mwingine akamwambia Esma, hebu acha kufuatilia mapenzi ya kaka yako. Mwingine akamwambia Esma, tuwekee clip ukicheza wimbo wa Fire huu mpya wa Zuchu, achana na hizo ngoma za watu wa magharibi. Kwa hiyo amemchokoza kwa sababu anaona, anajua kabisa ni kitu ambacho hawezi kukifanya kwa sasa hivi Esma. Kama aliweza kukifanya zamani kuimba nyimbo za Zuchu, kujirekodi akicheza, sio za sasa hivi za Zuchu, kwa sababu ingekuwa hivyo basi angekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujirekodi akiimba. Unajua watu wale wanakuwa wameshazisikilizaga. Kwa wanajua kabisa, lakini yeye ni mtu ambaye yupo kimya. Kwa hiyo akamkejeli akamwambia, hebu tuwekee clip ukicheza wimbo mpya wa Fire wa Zuchu, achana na hizo nyingine. Kwa wengi sana hapa wamemponda huyu, huku mwingine akamwambia Zuchu katoa wimbo mpya, anamwambia Esma Zuchu ametoa wimbo mpya huko. Yaani unajua ni uchokozi chokozi fulani hivi. Haijaishia hapo jamani, wamemfuata hadi Aaliyah huko aliko, huko Aaliyah katika posti zake za sasa hivi alizoziposti masaa machache yaliyopita. Kuna huyu hapa kaenda kumwambia Aaliyah, Zuchu ameshakuteka, please tuache.
Ameshatuteka. Anamwambia Zuchu sisi tayari ameshatuteka, kwa hiyo ufanye lolote lile sasa hivi hatukuangalii wewe, sisi macho yetu ama tuko upande wa Zuchu zaidi. Mwingine akamwambia mbona hujirekodi nyimbo za shoga yako Zuchu Aaliyah, au hujaona kaachia nyimbo mbili, ile ya Jaro ni fire, ila umejikausha ku dasi. Amini kwa kweli kama ni penzi la Nasibu ndo limewagombanisha kwa kweli, so sad. Ila msapoti binti mwenzio nyimbo zake kali ili tumshinde bana, tumshinde Tems wa Nigeria. Upo nyonyo. Kwa aliandika hivi, anamwambia kwamba mbona hujirekodi nyimbo za shoga yako Zuchu? Anamwambia sasa Aaliyah, mbona hufanyi hivyo? Au hujaona kaachia nyimbo mbili, ile ya Jaro ni fire kweli kweli, unajikausha kama ndo nini, ndo hujui. Kwa sababu kwa urafiki aliokuwa nao Zuchu pamoja na Aaliyah, licha ya kwamba ni sawa kulikuwa na tofauti, Zuchu akakiri akasema kwa sasa hivi hawapo kama vile walivyokuwa zamani. Jamani, hivi kweli ndo uache kumsupport mwenzako? Uache, yani bora hata salamu zipungue. Unajua kuna ule ushoga ambao ukikatika basi salamu zinapungua, lakini mimi kama nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu Aaliyah zamani alikuwa anacheza sana nyimbo za Zuchu. Of course alikuwa anamsupport sana, unafahamu vile ushoga, lakini tangu mambo yaharibike, ehe, kweli yameharibika kweli, mpaka sasa hivi unaona kabisa hakuna hata ule ukaribu hata wa kusapotiana. Ndio kitu ambacho kimehamia sasa hivi kwa Yuda wifi mtu ambaye ni Esma Platnumz. Kwa hiyo huyu anamwambia hataki kuamini kabisa kama penzi tu, just a love ndo limeweza kuharibu connection, ndo limeweza kuwagombanisha watu. Unashindwa hata kusupport mwenzako, unashindwa, unasahau kabisa kwamba mlishawahi kulala pamoja, mlishawahi kusota, mlishawahi kuhustle, kwa sababu kabla hajatoka Zuchu alikuwa anaishi pale kwa Aaliyah. Sasa sijui Aaliyah anaona kabisa kama huyu mimi alikuwa rafiki yangu afu kanibadilikia ama ni vipi. Sometimes inakuwa inaumiza kesi kama hizo, japokuwa tujajua ugomvi wao haswa ulianzia kwenye nini. Kuna chanzo tu. Haiwezekani kaja papo eti Diamond ndo kagombanisha. Ni sawa inaweza kuwa Diamond, ili kuwaje kuwaje. Unajua ndio iko ambacho hatujakifahamu mpaka leo, lakini watu wanamwambia Aaliyah hiyo sio tabia nzuri, embu msapoti. Mbona mnajifanya kama hamjaona? Mnajikausha yeye pamoja sasa na huyu Esma wake. Mama Dangote yako yeye ameweza kuposti zake. Sasa watu wameanza kuwaambia hawa, embu acheni huo utoto, support ya neni? Bana. Sasa wewe unaacha kusupport kazi za Zuchu wakati kaka yako anafanya kila aina ya technique ili mradi waendelee kusikika, kwa sababu anajua kabisa hiyo ni njia ya kupromote pia hata kazi. Ndio maana anajiweka karibu na Zuchu kwa sababu anajua akipata Zuchu na kampuni nayo imegain. Sasa wewe unaachaje kusupport? Afadhali Zuchu angekuwa management nyingine, unafahamu? Yaani afadhali angekuwa sehemu nyingine ama lebo nyingine, lakini yupo kwenye lebo hiyo hiyo. Sasa unafanya upuuzi gani? Kwa watu ni kama tayari wameshaanza kuwachoka. Yes, unaona ni mambo kama ya kijinga hivyo wanaoyafanya, na sasa hivi kuwa upande zaidi wa Diamond pamoja na Zuchu. Anyway, kwako una dongo gani la kuwarushia hawa watu? Maana huko watu wanawakejeli kweli kweli. Yaani wanawaambia yani nyinyi tayari mmeshafuba. Sababu bora hata upate support basi. Yaani yule ambaye unamsema, yani wengi wawe upande wako. Lakini mnajikuta nyie mko wawili tu, yani ni nyie tu mko wawili, hampati hata support yoyote. Hata huyo kaka yako mwenyewe hana hata habari na wewe sasa hivi. Yuko zake na Zuchu ndo kakupiga na kitu kizito mara tu baada ya hata kabla ya nyimbo za Zuchu kutoka. Nafahamu Diamond aliandika Queen Bana is about to release, yani alikuwa anazungumzia jambo ambalo linakuja, na alivyokuja unaona namna ambavyo mambo yalivyokuwa. Kwa iko hivyo jamani, sijaelewa ni wangapi wako upande wa Zuchu na Aaliyah, I mean wako upande wa Esma na Aaliyah mpaka sasa hivi, lakini wengi naona kabisa wameanza kuwachoka hawa watu kutokana na mambo yao hayo ambayo Zari anakuambia venye havinaga kichwa wala mguu. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.